Wastahili heshima zote.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa,
Kuheshimiwa ni wewe
Bwana Yesu.
Yesu,
Oh, wa kupewa sifa
kupewa sifa na utukufu ni wewe
na utukufu, Bwana Yesu.
Yesu,
Oh, Mungu mwenye nguvu, wewe unastahili Yesu,
wastahili heshima
zote. Hey, hakuna mwingine wa kulinganishwa.
Kinywa chako endelea kumshukuru Yesu, mwambie Yesu, hakuna mwingine wa kuabudiwa kama wewe. Yesu mwenye nguvu zote na mamlaka yote. Jina lako Bwana lihimidiwe, jina lako Yesu litukuzwe. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, ahadi zako na baraka zako ni kuu. Jina lako Yesu ni kuu. Hata sasa Yesu unatenda, hata sasa Yesu unadhihirika kwa ajili ya kongamano hili, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya nyumba, kwa ajili ya mume wake, kwa ajili ya mke wake, kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya afya yake. Yesu unatenda, Yesu unadhihirika, Yesu unaonekana, Yesu unaonekana, unadhihirika kwa ajili ya matendo yako makuu. Hakika Bwana Yesu, jioni ya leo tunahitaji neema yako, tunahitaji utukufu wako, utawale juu ya kila moja, na kila moja ukimtendea mema, na kila moja ukimfanikisha kwa ajili ya madhabahu ya uzima na amani. Anyanyua mikono yako juu sasa. Sema Bwana Yesu. Hujatoa sauti, sema Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakutukuza. Asante Bwana Yesu kwa nafasi ya pekee ulionipa siku hii ya leo. Hakika Bwana Yesu, mema yako yanatawala na baraka zako zinaonekana juu ya maisha yetu. Tuko tayari kupokea, tuko tayari kupokea zaidi na zaidi kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya uwezo wako, kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Bwana Yesu, ninatamka baraka na mema na uzima na amani. Saa na muda huu ni wakati wa kipekee. Wanaposikia neno lako la uzima, Yesu pate kuwatendea mema, Yesu pate kuwafanikisha. Uzima na amani vikitawala, nyumba zao zinakwenda kujaa utukufu wako, e Bwana Yesu, na mema yako yanatawala juu yao. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu, tunakiri na kuamini, tuseme amen. Chapa makofi ya nguvu kabisa. Ongeza makofi kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Basi chukua nafasi ya kukaa, chukua nafasi ya kukaa. Chukua Biblia yako na daftari lako. Chukua Biblia na daftari lako. Sema maombi ya familia.
Maombi ya familia.
Yesu nizunguke pande zote na familia yangu.
Yesu nizunguke pande zote na familia yangu.
Nakataa familia yangu isiwe ya majonzi.
Nakataa familia yangu isiwe ya majonzi.
Familia yangu haitalogeka.
Familia yangu haitalogeka.
E Bwana Yesu, utaizunguka, utailinda, utaipigania, utaifanikisha siku zote, siku zote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, utaizunguka, utailinda, utaipigania, utaifanikisha siku zote, siku zote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hem, chukua nafasi ya kukaa. Kwa hiyo kwenye familia tutakataa vifo.
Amen.
Vifo vya kutengenezwa, vifo vya kutupiwa, vifo vya kichawi.
Amen.
Vifo vya kiukoo visifike kwenye familia yako.
Amina.
Viishie kwenye ukoo, lakini kwenye familia yako uwe salama.
Amen.
Watoto wako wawe salama.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini jambo la pili, tutaomba na kukataa magonjwa kwenye familia.
Ndiyo.
Lazima magonjwa ya namna zozote yasiwepo katika familia yako.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Kama kuna kitu ambacho ni kinabeba umaskini, kinabeba nini?
Umaskini.
Cha kwanza ni magonjwa.
Amen.
Watu wengi wanajua umaskini ni kukosa gari, kukosa hela, kukosa nyumba, ndo nani? Ndo maskini.
Maskini.
Lakini una hela, una nyumba, una gari nzuri, kama ni mgonjwa ni maskini.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Ninafuta magonjwa katika mwili wako.
Amen.
Ninafuta magonjwa kwenye familia yako.
Amina.
Ninafuta magonjwa kwa watoto wako.
Yafutike kwa jina la Yesu.
Ninafuta magonjwa kwa wazazi wako.
Yafutike kwa jina la Yesu.
Ninafuta magonjwa kwa mume wako.
Yafutike kwa jina la Yesu.
Ninafuta magonjwa kwa mke wako.
Yafutike kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Lakini jambo la tatu tutaomba kwenye familia, eneo la uchumi.
Amen.
Mafanikio yatawale katika familia. Familia lazima iwe na ulinzi.
Amina.
Napongeza Wanafamilia wote ambao umepata neema ya kuishi nyumba yenye fence, hongera sana.
Ndio. Amen. Amina.
Nyumba yenye ukuta, hongera sana.
Amen. Amen.
Ninatuma nguvu za Yesu zizunguke nyumba yako kulinda familia yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Madhabahu inatakiwa kuwa wazi kwa ajili ya kila mtu.
Ndio.
Sema nazungusha ukuta.
Nazungusha ukuta.
Sema nazungusha ukuta.
Nazungusha ukuta.
Simama hapo, sema nazungusha ukuta.
Nazungusha ukuta.
Zunguka, zunguka, sema nazungusha ukuta.
Nazungusha ukuta.
Ninazungusha ukuta kwenye familia yangu, kwa watoto wangu.
Nazungusha ukuta kwenye familia yangu, kwa watoto wangu.
Ninazungusha ukuta kwenye ndoa yangu.
Nazungusha ukuta kwenye ndoa yangu.
Nazungusha ukuta kwa kaka yangu, kwa dada yangu.
Nazungusha ukuta kaka yangu, kwa dada yangu.
Nazungusha ukuta kwa jina la Yesu.
Nazungusha ukuta kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mauti haitaingia.
Mauti haitaingia.
Mauti haitaingia.
Mauti haitaingia.
Mikosi haitaingia.
Mikosi haitaingia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninazungusha ukuta.
Nazungusha ukuta.
Zunguka, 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 zunguka. Sema nazungusha ukuta wa familia yangu. Tamka maneno hayo. Sema nazungusha ukuta wa familia yangu na nyumba yangu na watoto wangu na kazi yangu na biashara, watoto wangu, familia yangu.
Nazungusha ukuta na nyumba yangu, na watoto wangu, na kazi yangu, biashara yangu, watoto wangu, familia yangu.
Ninaweka ukuta, naweka ukuta.
Ninaweka ukuta. Ninaweka ukuta.
Hawataona watoto wangu, hawataona ndoa yangu, hawataona afya yangu, hawataona nyumba yangu, kwa jina la Yesu.
Hawataona watoto wangu, hawataona.
Sema amen.
Amen.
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 Wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Wanapigwa, umekaa kinyonge namna hiyo. Ruka juu, sema wanapigwa.
Wanapigwa.
Ruka juu, sema wanapigwa.
Wanapigwa.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Lazima familia yako iwe na fence.
Amina.
Hata kama unaishi chumba kimoja, weka fence kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Inawezekana huna hela ya Mbeya Cement, Twiga Cement, lakini kwenye ulimwengu wa roho wakija maadui zako wanakutana na fence.
Ndio. Amina.
Wanakutana na ukuta.
Amen.
Wanakutana na ukuta.
Amen.
Sema hawatavuka.
Hawatavuka.
Sema hawatavuka.
Hawatavuka.
Kama ni misiba na mauti utakuwa unasikilizia huko kwa majirani, lakini kwako haitafika kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Kwako haitafika kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ni magonjwa utasikilizia huko kwa majirani, lakini kwako haitafika.
Amina. Amen.
Sema kwangu haitafika.
Kwangu haitafika.
Ruka juu sema haitafika.
Haitafika.
Ruka juu sema haitafika.
Haitafika.
Sema mauti yao haitafika.
Mauti yao haitafika.
Mikosi yao haitafika.
Mikosi yao haitafika.
Uchawi wao hautafika.
Uchawi wao hautafika.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Chapa makofi na vigelegele. Chukua nafasi ya kukaa. Pia kwenye familia tutaomba kwa ajili ya elimu ya watoto wetu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata kama uliishia darasa la pili, watoto wako wasome.
Ndio. Amen.
Haujasema amina kubwa. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sio kwa sababu wewe ukusoma uwanyime watoto wako nini?
Elimu.
Elimu. Acha wasome. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tutapita katika eneo la elimu. La elimu. Kwa sababu kuna familia zingine watoto wote wanaishia form 2. Fika form 2 either mimba au form 2 bangi au form 2 kaacha shule.
Amen.
Unaona? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sema natengua.
Natengua.
Sema natengua.
Natengua.
Kila nguvu inayozuia elimu katika familia, elimu ya watoto wangu, Leo hii, leo hii, leo hii, natengua, ninavunja mikakati yao.
Kila nguvu inayozuia elimu katika familia, elimu ya watoto wangu. Leo hii, leo hii, leo hii, natengua, ninavunja Mikakati yao.
Chukua nafasi ya kukaa tena. Lakini pia tutatamka wokovu.
Ndio.
Tutatamka nini?
Wokovu.
Kwenye nini?
Kwenye familia zetu.
Kwenye familia. Wokovu. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kuna mtu mmoja aliingiza wokovu kwenye nyumba yake. Wangapi wanamkumbuka? Wangapi wanamkumbuka? Eh?
Zakayo.
Zakayo aliingiza wokovu kwenye nyumba.
Amen.
Sio kwenye moyo wake, kwenye nyumba yake. Halo?
Amen.
Yesu akasema, leo wokovu umeingia kwenye nyumba yako.
Ndiyo. Amen.
Yaani wokovu umeingia kwa watoto wake.
Amen.
Wokovu umeingia kwa wajukuu wake.
Amina.
Wokovu umeingia kwa mme wake.
Amen.
Wokovu umeingia kwa mke wake.
Amina.
Wokovu uingie kwenye nyumba yako.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Wokovu uingie kwenye ndoa yako.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Sema naita wokovu uingie katika nyumba yangu.
Naita wokovu uingie katika nyumba yangu.
Utawale nyumba yangu.
Utawale nyumba yangu.
Kwa jina la Yesu.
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 Kuna maombi ya kufanya ambayo hata mtu akiwa mjeuri kwenye familia atajikuta ameokoka.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.